Ready.
Sasa mwanangu, nani anakupikia huko? Eh? Msosi.
Ah, mimi napika mwenyewe.
Ah, wacha bwana.
Eh.
Unapika nini? Unapika ugali unapika? Au hujapata unga?
Ah, unga sijawahi kuona.
Ah, da, ungeniambia unajua ningekuletea unga kutoka London.
Sijawahi kuona lakini mchele. Ah, London kuna unga.
Eh, unga ugali kibao yani.
Acha.
Kwa hiyo unapika mandondo na wali daily.
Wali, marage, tambi. Ah, rahisi sana ni tambi kwa sababu haichukui muda wangu.
Tambi nani kakufundisha kupika bwana?
Najua kupika tambi.
Nani kakufundisha?
Ah, oh, inategemea na maisha ambayo nimekulia, unajua, kwa sababu nilikuwa na ma brothers home na mashemeji, kwa every day they was cooking.
Lakini
Walikuwa wanapika, kwa hiyo nilikuwa naona.
nani alikuwa anakupikia mazembe?
Mazembe nilikuwa na helper.
Ah, na huku hapa hakuna.
Wapo, lakini it's difficult.
Eh? Bei au
Niliambiwa yes, per day you have to, inabidi kumlipa like €10 for one hour.
kwa siku? Ai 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 ai.
So kama ukimchukua kwa masaa labda 10 kwa siku inabidi kumlipa €100 kwa mwezi.
Sasa jamaa Bongo watasema sasa wape ulaji watu waje kukupikia kuno.
Ah, naweza kufanya hivyo lakini mpaka kupata visa ya mtu kuja ni process inaweza kuchukua hata miezi 3. Ndio kitu ambacho kimenishinda, sababu niliwaambia nahitaji mtu
Eh.
wa kuja kunisaidia kupika.
Tena kuna jamaa wakati tunazungumza kuna mtu ameniambia utabidi umjibu kwenye social media. Ameuliza unaoa lini? Eh? Bwana, wacha kujipikia mwenyewe, unaoa lini?
Swali zuri.
Hamna jibu. Eh, bwana jamaa amekataa kujibu bwana. Simuona. Right. I think that's good.